Kuisha yeye. Weka tax ingia saa hii.
Apostle wetu, viongozi, pastors, washirika wote, hamjambo.
Amen baba.
Bwana Yesu asifiwe. Nina furaha kuingia kwa nyumba ya Baba asubuhi ya leo. I'm humbled. Niko tayari kusikia yenye Mungu anataka kwa ajili ya maisha yetu siku ya leo. Vile amesema leo niko bachelor. Leo niko bachelor, niko single. Just for a while. Bwana Yesu asifiwe. Alafu wakati Vasia alikuwa anasema walikuwa na anniversary, wamenikumbusha. Nimeangalia kalenda nikakumbuka 11 years ago ndio imepatikana Saturday, same date. So it is Saturday. Ingawaje tutakuwa tunazika mzee wetu pia hiyo tarehe 4.
Tutawaimbia tu.
But above all, hapa ni mahali pazuri. Jambo lingine, baba yetu, nadhani ulipoelekezwa kwake kuna mambo mazuri ulipata kwake, si ni kweli? Sijui kama ameigeuka, amewahi kudanganya kweli? Kama hajawahi kudanganya, tusisikie mambo ya watu, maana maisha hugeuka, si ni kweli? Lakini huwa nasema hivi, tukumbuke ile siku ya kwanza. Ile siku ya kwanza uliambiwa ukienda mahali pale utafanya nini? Utapona, utakombolewa, utafunguliwa.
Panga paka leta hadi huku pastor. Leta hadi huku.
Kwa hakika huwa nanyenyekea sana na napenda kuwa mahali hapa kila wakati,
Zingine ziwekwe kwa ofisi.
kwa sababu nilipofika mahali hapa nikapokea mambo yangu,
Meza zitoke kwa ofisi zote. Endelea baba, endelea baba.
na nadhani hata nao ulipokea mambo yako. Kwa hivyo ikiwa mtu atakuja kwako, huwa anasema hivi, akwambie a different story, sufukuze tu, sufukuze tu, so mwambie tu sasa, wewe umekuja kuniharibia mambo yangu, kwa sababu kuna mambo ulipokea na ni 1 plus 1 plus 1. Bado tunazidi kupokea. Mimi bado huwa nataka kupokea kwa Baba, kila Sunday nataka kupokea kwa Baba. Kuna wakati mkasikia akasema kuna kitu kimegeuzwa, kumaanisha safari bado, penye tumetoka ni mbali na penye tunaelekea ni mbali zaidi. So tusifike mahali tukafikiria kwamba tumefika. Mimi sijafika. Kuna jambo moja wanaomba tu, Mungu anipe neema ya kuendelea mbele, anipe neema ya kuzidi kuona mtu wa Mungu kuwa dhamana, isije ikafika siku nikamuona kama kero kwa maisha yangu, maana hiyo siku najua nitakuwa nimelaaniwa. Kwa hivyo ni neema tu, mambo huja, lakini tumuombe Mungu. Otherwise baada ya leo niko tayari hata mimi kupokea kile ambacho Mungu anataka tupokee siku ya leo.
Amen. Amen.
Kwa wageni wetu wote wa makanisa mengine, I'm humbled to have one church today ya Jordan Healing Center. Mbarikiwe sana.
Barikiwa sana babangu. Mungu akubariki sana.